Wa Marekani Marco Rubio ameihusisha hatua hiyo na uungwaji mkono wake kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ambayo baadhi ya majaji wake tayari wamewekewa vikwazo na Marekani. Katika hatua nyingine, rais wa Marekani Donald Trump amesema mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza yanaendelea vizuri sana licha ya duru ya hivi karibuni ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Israel na Hamas nchini Qatar kutofua dafu. Kulijadili hilo ni naye Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani, pamoja naye ni Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka Tanzania, anayeanza kwa kutoa mtazamo wake juu ya hali ya sasa ya mazungumzo kati ya Israel na Hamas huko Qatar. Inaonyesha matumaini au ni mwendelezo wa mazungumzo yasiyo na matokeo ya kweli?
Kumekuwa na
Mkono wake kwa Mahakama ya Kimataifa ya
Za kulevya kule Msumbiji, tukashirikiana kwenye mchakato wa kuingia kwenye MOU, lakini tunashirikiana na Marekani.
Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa.
Takwimu ya dawa za kulevya Tanzania ina unafuu mkubwa.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ameihusisha hatua hiyo na uungwaji mkono wake kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ambayo baadhi ya majaji wake tayari wamewekewa vikwazo na Marekani. Katika hatua nyingine, rais wa Marekani Donald Trump amesema mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza yanaendelea vizuri sana licha ya duru ya hivi karibuni ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Israel na Hamas nchini Qatar kutofua dafu. Kulijadili hilo ni naye Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani, pamoja naye ni Ibrahim Rahbi, mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka Tanzania, anayeanza kwa kutoa mtazamo wake juu ya hali ya sasa ya mazungumzo kati ya Israel na Hamas huko Qatar. Inaonyesha matumaini au ni mwendelezo wa mazungumzo yasiyo na matokeo ya kweli?
Kumekuwa na shida ya mazungumzo ambayo kile ambacho kinatokea Marekani na Qatar. Unajua, wawakilishi wa Israel walio kwenye mkutano wa Qatar hawana maamuzi, maamuzi yote yako kwa Netanyahu, na hili lilizungumzwa sana kuanzia mazungumzo ya nyuma kuwa wawakilishi wa Israel walikuwa wakienda kwenye mikutano walikuwa hawana maamuzi, kwa sababu inabidi warudi kwenda kuwasilisha kwenye jopo la wanasiasa wa Israel, ndio wanafanya maamuzi, na hali bado haizungumzi moja kwa moja nini kinakuja kutokea.
Mtazamo wako Mubelwa?
Kuna swala kwamba wanafanya mazungumzo kwa ajili ya nini? Ili kujua mwisho unaangalia mwanzo, chanzo unaweza kupata taswira. Mgogoro huu uko katika msimamo gani? Kama Israel naamini kabisa kwamba namna pekee ya wao kuwa hai na kuwa huru ni kuifuta Hamas, na Hamas wanaamini kwamba Israel inabidi asiwepo katika uso wa dunia. Mazungumzo yoyote yanayofanyika hayahusishi hivi vitu viwili, lakini kama hawajabadilisha japo msimamo juu ya mtazamo wao wa kilichosababisha vita hii na ile falsafa yao, namna ambavyo wanaangaliana, haya mazungumzo yatasimamisha, lakini baada ya muda wale ambao watakuja kuendelea hapo baadaye wataanzia pale pale palipoishia. Yule anayeamini kwamba katika mrengo wa Hamas Israel haistahili kuwepo mahala alipo, wakati Israel anaamini kwamba ili wao waweze kuishi Hamas lazima afutwe kwenye uso wa dunia. Nafikiri yataleta utulivu, yatatuliza kwa kiasi fulani, hayatatatua mzizi wa tatizo.
Mubelwa, Rais Trump amesema mazungumzo yanaendelea vizuri, lakini taarifa kutoka kwa maafisa wa Palestina na Israel hazionyeshi maendeleo yoyote yale. Hebu tutafsirie mgongano huu wa kauli, ni siasa za picha au kuna taarifa tunazozikosa sisi huku?
Kuna haja ya kuwa makini sana unapokuwa unasikiliza kauli kutoka kwa Donald Trump, na hasa ukizingatia kuwa amezungumza hapo Kakarabi kwamba watu waliokwenda kufanya hii mijadala huko kutoka Israel hawana kauli. Ndivyo ambavyo iko Marekani, kwamba hata zile kauli kuhusiana na maendeleo ya mazungumzo kama haya hutoipata kupitia channel halisi ambayo ni kama wizara ya mahusiano ya kimataifa, wizara ya mambo ya nje, hata wizara ya ulinzi. Tunapata taarifa hizi kupitia akaunti binafsi ya Rais Donald Trump kwenye mtandao wake binafsi. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anapenda kukuza vitu, na sina uhakika kama anafanyia hivi makusudi au ndivyo namna ambavyo kweli akili zake zinakuwa zikimtuma anavyoangalia mambo. Lakini ombi langu ni kwamba tuwe makini sana tunaposikia vitu vinaposifiwa na Rais Donald Trump, kwa sababu kwake moja anaweza kaongezea sifuri kadhaa ukajikuta uko kwenye mia au alfu.
Ibrahim, katika muktadha wa historia ya mvutano huu, ni kwa nini majadiliano ya aina hii mara nyingi hushindwa kufikia makubaliano ya kudumu?
Yanashindwa kufika makubaliano ya kudumu kwa sababu unarudi kwenye kile alichokizungumza mwenzangu mwanzo. Tunazungumza kuhusu nini? Tunazungumza kuhusu kipi? Usitishaji wa nini? Kwa kipi ambacho kilifanyika? Kwa sababu tulikuwa tuna mkataba wa mwaka 93 wa Oslo ambao ulikuwa umeainisha vitu kwa uwazi kabisa, lakini mkataba ulivyokuja kuvunjwa, mpaka leo hatuambiwi nani alivunja mkataba wa Oslo na yaliyokubaliwa katika mkataba wa Oslo yalitekelezwa wapi na hatua zipi zilichukuliwa baada ya pale. Wakati huo sheria za kimataifa zinatuambia tu ukaliaji wa Israeli ni kosa, lakini bado hawatuambii hatua zipi wamezichukua kwenye hilo. Sasa wanaposhindwa kwenda kufikia kwenye muafaka ni kwa sababu hawataki kufukua mzizi, wanaenda kukata matawi juu kwa juu. Leo hii unaona mzozo uko hapa, lakini kila unayemuuliza anakwambia chanzo ni Oktoba 7. Ukiangalia historia inaturudisha nyuma zaidi, hata kabla ya uwepo wa Hamas. Mfano tuseme makubaliano ya Oslo ya mwaka 93, Hamas walikuwa hawana nguvu yoyote, kulikuwa kuna nguvu ya PLO na shida ya Israel ilikuwa ni PLO. Sasa PLO hawapo, tuna Hamas. Sasa tuseme kuwa kila atakayebadilika kupinga kile kinachofanywa na Israeli kuwa atakuwa anapingana na uwepo wa taifa la Israel, labda unaweza ukasema hivyo, lakini upande wa pili kuwa je, Israel madai yake yametekelezwa?
Wa kiwango gani? Je, anachokifata ni halisi au amevuka mstari wa wale wengine? Lakini jumuiya ya kimataifa ambayo inafahamika inatatuaje huu mzozo? Je, kuna double standard au inasimama kwenye haki? Nadhani mambo mengi ambayo yanazunguka kwa pamoja ambayo yanashindwa kutupeleka kwenye suluhu ya kudumu.
Mubelwa, Trump na Netanyahu wametaja uwezekano wa kuhamishwa Wapalestina kutoka Gaza, hatua ambayo imekosolewa vikali kimataifa. Je, huu ni mpango wa kisiasa unaofichwa kwa jina la amani au ni kuhalalisha uhamishaji wa watu kilazima?
Na hapo ndo ambapo unaanza kufikiria kwamba lengo hasa la haya mazungumzo ni nini. Unajua, huwezi ukasema kwamba ninakutafutia amani alafu unamuondoa katika asili yake, unamuondoa katika mahala ambapo ukiangalia ramani inaonyesha kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda ni wao ambao wamekuwa wakisukumwa na kusukumwa na kusukumwa na kuhalalisha. Tunarudi pale pale katika kuangalia kwamba unapokuwa na mtu kama Donald Trump, yuko pale kama mtu wa kutafuta amani au yuko pale kama mtu wa kutafuta utulivu kwa nchi ya Israel? Na nafikiri ndipo ambapo inaleta shida kwamba huwezi ukasema kwamba tutawaondoa wote, tutawapeleka sehemu nyingine, mtakaa vizuri kule, alafu hapa ninaweza nikajenga hoteli, alafu unaanza kupata shida ya dhamira ya ndani, ama kuna ule msemo kwamba vinavyosemwa visikilize, lakini jaribu kufikiria vile ambavyo havisemwi zaidi, hivyo vinaweza vikawa vina maana kubwa zaidi, na maana kubwa iko katika kile ambacho unajaribu kutokukisema na kukitenda. Hakuna amani ambayo unaweza kusema kwamba ninatafutia amani watu hawa kwa kuwaondoa na kuwapeleka sehemu nyingine. Unavunja utu, unavunja utamaduni, unavunja, unasambaratisha kila kitu, na hilo si suluhisho, ni sehemu ya tafsiri ya uovu ambao unatendwa, ni kama crime against humanity.
Ibrahim, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa uhamishaji wa raia kutoka eneo lililokaliwa kwa mabavu ni kosa la kimataifa. Je, hatua kama hii inaweza kuharibu uhusiano wa Israel na jamii ya kimataifa zaidi?
Sidhani, kwa sababu katika hili ambacho Umoja wa Mataifa unazungumza kuwa ni kosa kufanya uhamaji wa watu, ni kosa hili hili ambalo Putin alishtakiwa nalo kwa kuhamisha jamii ya watoto wa Ukraine kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini kwa Putin tuliona hatua zilikwenda mpaka ICC na ICC ikatoa waranti ya kukamatwa ambayo ilizagaa wazi na wao wote walisapoti. Lakini lilipokuja la Israeli, ambao ukiangalia watu wa Gaza wameshahamishwa zaidi ya asilimia 90 wamehama kutoka kwenda sehemu nyingine, lakini hilo wanaliona kuwa sio kosa. Hata wa mauaji ya watoto zaidi ya 17,000, hilo sio kosa. Na unaona kuwa hata hatua zilizochukuliwa na ICC dhidi ya Netanyahu na Gallant zimekutana na mbinyo mkali wa Marekani, vikwazo, mwendesha mashtaka mkuu mpaka anaondoka kwenye ofisi akiwa chini ya shinikizo kubwa zaidi. Sasa hapo tunapozungumza kuhusu jamii za kimataifa ni kina nani? Kwanza tuanzie hapo kuwa je, ni halisi au zimewekwa kwa ajili ya kulinda maslahi ya baadhi ya nchi?
Kwa maoni yenu, nini kinachoweza kufanikisha mazungumzo haya kuwa na suluhu ya kweli, haki na kudumu kwa pande zote mbili? Nianze nawe Ibrahim.
Amani ya kudumu itapatikana pale wasuluhishi watakapokuwa halisi, sio hivi sasa ambao unaweza kumwona kama Marekani anasimama kwenye mgogoro wa Urusi na Ukraine hali ya kuwa yeye ni mshiriki wa mgogoro, halafu anasimama katikati kuwa yeye ni msuluhishi. Haiwezekani kabisa kuwa hivyo. Nchi huru zisizofungamana na pande zote ambazo zinaweza zikasimamia haki ya pande zote mbili, nadhani ndio zilitakiwa zipewe nafasi kubwa na nchi ziende mbali zaidi, kwa sababu jumuiya yote ya kimataifa inakubaliana kuwa hakuna suluhu yoyote italeta amani kati ya Israel na Palestina bila uwepo wa uanzishwaji wa taifa la Wapalestina. Kwa nini hatua hizi hazichukuliwi na kwenda mbele kuhakikisha kuwa hakuna ukoloni tena duniani na nchi zibaki, kila nchi iwe sehemu yake? Kwa nini Wapalestina hawawezi kuwa na nchi yao? Nadhani tukienda hapa tunatatua kila kitu.
Mubelwa, kwa upande wako?
Kuna haja ya kukubali ukweli mchungu. Kwa nini hatuna nchi hizi mbili? Muda wote ambao tulifikiri utulivu unakuja ni pale ambapo kumekuwa na makubaliano ya kuwa na nchi mbili ambazo zinaweza zikakaa kama jirani, na ni pale tu ambapo mmoja anaanza kuvuruga utaratibu ndipo shida ambazo zinakuwa. Lazima mazungumzo ambayo yanaweza yakarudi nyuma mpaka katika asili, na si tu swala nani alianza kutupa jiwe jana, na baada ya hapo tunaweza tukapata suluhisho. Niseme kinachofanyika sasa hivi ni kupuuza utekelezaji wa suluhisho lenyewe, kuwa na nchi mbili ambazo zitatambulika.
Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani, pamoja naye Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka Tanzania, wanahitimisha mazungumzo nami katika Gumzo asubuhi hii. Lakini katika ukurasa huu wa Facebook wa BBC, Frank Shaw wa Arusha Sakina anasema juhudi zaidi ziongezwe kumaliza mzozo wa Gaza.